Kwa majina yangu ninaitwa Paulina Ngurumwa, ninafanya kazi shirika la KINNAPA. Mimi ni afisa maendeleo ya jamii katika shirika la KINNAPA. Ninataka kuelezea ni namna gani shirika la KINNAPA lilivyoweza kuwasaidia watoto wa kike ambao wako shuleni, ambao tumepata mradi wa kuwawezesha kupata mafunzo juu ya changamoto zinazowakabili siku hata siku. Swala hili limekuwa ni gumu kwa watoto wa kike Tanzania na hata ulimwenguni kwa sababu wamekuwa wakikumbana na changamoto za ukatili wa kijinsia kama ubakaji, ulawiti, swala la umasikini. Kwa hiyo swala hili limepelekea shirika la KINNAPA kutafuta program ambayo sasa hivi inaitwa ni mradi wa Malala Fund, mradi ambao unaitwa Nipe Nafasi kwa mtoto wa kike kuweza kupata elimu. Na ni namna gani basi anaweza kufikia elimu yake. Wale wanafunzi 5,000 ambao ni kiwango ambacho tumejiwekea kuhakikisha kwamba baada ya miaka 3 ya utekelezaji wa mradi wa Malala Fund, shirika litakuwa limefikia lengo la kuwasaidia hao watoto 5,000 waweze kupata elimu yao na waweze kutimiza ndoto zao za maisha. Ni kwa namna gani basi? Ni kwa kuwezesha kuwasaidia kupata miundombinu vile vile kama maeneo mabweni kwa wale ambao wanatoka mbali, ili kupunguza namna ambayo mtoto wa kike anaweza kupata changamoto njiani wakati anapokwenda shule. Lakini vile vile kwa mtoto aliyoko shuleni ni kumwezesha kuweza kushirikiana na wadau mbalimbali au kwa walimu na walezi wake kuelezea shida zake anazokumbana nazo kila siku, kwa sababu wamekuwa wakificha yale ukatili wanaofanyiwa, lakini kupitia mafunzo ambayo tunayatoa wanaweza kupeleka malalamiko kwa walimu matron ambao wanawasimamia mashuleni na vile vile kwa wazazi au walezi wanaokaa nao, kwa sababu unyanyasaji unatoka kuanzia kwa ndugu na kwa watu mbalimbali ambao wanakuwa wanamzunguka yule mtoto wa kike. Hakika katika mradi huu wa Malala tumegundua kwamba katika wilaya ya Kiteto, Simanjiro na Babati vijijini, mkoa mzima wa Manyara, hali ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike ni mkubwa sana, kiasi kwamba mtoto anafikiria anapokwenda shule hawezi kufikiria masomo, anafikiria je, nikirudi yale yaliyonikuta usiku uliopita yatanikuta tena, au yale yaliyonikuta njiani wakati ninakwenda shule yatanikuta tena. Kwa hiyo ndio maana tunatoa wito kwamba ni vema watoto wa kike waweze kupatiwa mabweni ili waweze kupata elimu yao kwa utulivu na waweze kutimiza ndoto zao za maisha. Na kwa wale wengine 9,000 ambao tunafikiria katika programu hii kuwasaidia ni wale ambao walikatiza masomo yao kwa namna mbalimbali, aidha mimba za utotoni au kwa changamoto ya maisha, ubakaji au kukosa umasikini, kukosa mahitaji mbalimbali ya kuweza kujikimu shuleni. Mradi unamwezesha kumrudisha shuleni tena kwa kumpatia elimu kwa mfumo rasmi na usio rasmi, kwamba kama ni ule rasmi anarudi na kurudi shuleni kwa vituo maalum ambavyo tunavianzisha kwa ajili ya kuondoa unyanyapaa tunapowarudisha katika zile shule ambazo labda kwa namna moja au nyingine alipata ujauzito katika shule zile. Lakini tukaona ni vyema sasa kuwa na vituo vya kumsaidia kuondokana na ule unyanyapaa wa jamii na kwa wanafunzi wenzake. Kwa hiyo kuna vituo ambavyo shirika na wadau wa elimu kama serikali katika wilaya zetu tumeweza kuwa na kituo kimojawapo, mfano Kiteto tumepata kituo cha Sunya ambacho kinawawezesha sasa hawa wasichana waliokatiza shule kwa namna yoyote ile kurudi shuleni na kusoma wakiwa na amani na utulivu, kiasi kwamba jambo ambalo linawapelekea kutimiza ndoto zao.
Hatukuishia hapo. Shirika vile vile linawezesha kwa wale watoto ambao wanatoka katika mazingira magumu kabisa, hawana uwezo wa kupata mahitaji ya shule na amekatiza shule kwa changamoto yoyote ile, tunamwezesha kupata mahitaji ya pale shuleni kama madaftari, kalamu, uniform na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunamwezesha na vitabu, kwa hiyo tunamwezesha aweze kusoma kwa amani ili siku moja na yeye asahau yale machungu aliyopata kwamba ametimiza ndoto zake za maisha. Tunatoa wito kwa wazazi na walezi wa watoto walioko mashuleni au wale waliopo nje ya shule, tushikamane, waunge mkono jitihada za shirika la KINNAPA katika kuwasaidia hawa watoto. Taifa linawahitaji watoto wa kike. Unapomwelimisha mtoto wa kike, umeelimisha jamii. Kwa hiyo tunatoa wito tusaidiane na wadau mbalimbali na wazazi na walezi kuona kwamba watoto wetu ni sehemu ya maisha yetu, tuwawezeshe kuweza kuvuka na waweze kutimiza ndoto zao za maisha.